Najua Roho Mtakatifu yupo leo, atakutembelea. Tuwashukuru watumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumshukuru mchungaji kiongozi Mlokozi pale Ubungo. Tuwashukuru wazee wa kanisa katika kanisa letu la Ubungo, maana bila kukaa kikao na kujadiliana na kupitisha hao, mkutano usingefanyika. Hebu tumpe Mungu sifa na utukufu. Kamati zote za timu na viongozi wote wa timu na wakurugenzi wote, Mungu awabariki sana. Shukrani zetu nyingi sana ziwafikie pamoja na kanisa lote, na baraka nyingi kwa namna jinsi mnavyojitoa ziweze kuwafikia. Basi kwa wakati huu nitamkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ataendelea na ibada ya neno la Mungu. Bwana yupo, atatuhudumia. Hebu tumpe Mungu sifa na utukufu wakati mtumishi wa Mungu anasimama. Karibu.
Kanisa, haleluya. Amen. Mchungaji, tunakushukuru sana katika mambo yote. Neno moja tu, asanteni sana. Tumewakubali kwa maana ya kuwatambua kwamba nyinyi ni ndugu zetu katika Kristo Yesu na kwamba nyinyi ni watumishi wenzetu katika Kristo Yesu. Asanteni kwa yote yaliyotendeka, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kanisa, mjue kwamba tunawapenda, tumewafurahia, tuna amani na nyinyi. Amen. Baada ya maneno hayo, nipige hatua. Jambo la pili, mchungaji, asante kutuhudumia na kutupokea timu zote nne. Timu ya kwanza ilikuwa ya wapelelezi, ya pili ilikuwa semina, ya tatu ikawa maombi. Hii ni timu ya nne. Jumla ya mambo yote tulikuwa tunatafuta kuwafikia hawa ndugu zetu ambao wamekaa. Kwa heshima kabisa, naomba niwalete wageni wetu hawa, ndugu zetu waliokoka kwenye mkutano huu, waje hapa mbele tuwatambue rasmi. Simameni wote mliokoka kwenye mkutano huu, simama, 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 simama. Naomba mje huku mbele, ndio kama mstari kama tulivyokuwa tunapanga pale kiwanjani, mstari wa kwanza na wa pili, hata ikibidi mpaka watatu. Sogeni mbele. Ehe. Asante. Wale mnaotuandalia zile zawadi, watu wa takwimu. Haya. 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 Kanisa, simuwapigie makofi. Asante sana. Shusha. Daftari hii imeandikwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tangu wewe ulipookoka umefanyika mwanafunzi wa Yesu. Na tunakuwa wanafunzi wa Yesu mpaka tunapoondoka duniani. Wako waliokuwa wameacha kanisani leo wamerudi. Ukiacha yule mama, njoo mamangu, njoo dadangu. Huyu ni sawa? Sasa pigeni makofi kwa ajili yako. Biblia inasema ukimtafuta ndugu yako ukampata, mshukuru Mungu. Haya, haraka haraka tuanzie hapa hapa kwa dada yangu. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Yurujisi Mwanji Jackson, Yurujisi Jackson Mwanji.
Binti Mwanji. Unakaa wapi?
Nakaa Marwa.
Mbali na kwamba umeamua kurudi kanisani, kuna jambo lolote Mungu amekutendea kupitia mkutano huu?
Kwa kweli kanitendea makubwa sana. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na mgongo. Sasa hizi nimepona.
Umehudhuria mkutano siku ngapi?
Siku zote.
Uko salama?
Niko safi kabisa.
Na nikakuponya? Sasa sikiliza. Ulirudi nyuma, sasa usirudi tena. Dada yangu, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Eti Sebastian Mwanzi.
Wewe kwenye mkutano huu kuna jambo lolote ambalo Mungu amekutendea? Kuna muujiza? Natafuta muujiza, utaje kama huu.
Ndiyo.
Nini Mungu amekutendea?
Kwa kweli namshukuru Mungu, maana tumbo ilikuwa inanisumbua, moyo unaenda mbio, mara nakosa nguvu, nazimia. Nilihangaika sana, lakini nashukuru Mungu toka ulivyoanza mkutano, sasa hivi najisikia mwili umekaa sawa, kila kitu kimeisha. Namshukuru Mungu.
Amen. Nani kakuponya?
Mungu.
Yesu. Amen. Kwa kweli mimi sijui, lakini nilipokuwa pale juu, mmoja wa watu niliowaona ni pamoja na huyu dada. Na nilimuita binti yangu Hanifa aende aweke mikono kwenye tumbo lake baada ya kuona tunaomba yeye anajinyonga, anahangaika na tumbo. Kwa hiyo akisema alikuwa anaumwa na tumbo naamini, na akisema amepona naamini yeye ni mtu mzima, amesema iliyo kweli. Mungu akutunze, akulinde, usimwache Yesu. Asante sana. Twende haraka haraka. Makofi kwa Bwana Yesu. Asante.
Kwa majina naitwa Novasto Charles King.
Mwinjilisti mtarajiwa wewe. Karibu ndugu yangu, hongera kwa kuokoka.
Asante.
Amina. Una lolote cha kutuambia?
Ndio na lolote
Kifupi sana eh?
kutoka kwenye ukorofi mpaka kuwa mtu mpole.
Wangapi wanamfahamu huyu rafiki yangu? Ni mkorofi. Sasa jamani, mwanzie nyinyi wa kanisani. Mkikutana naye msimkimbie kwamba amekuwa mkorofi. Amesema alikuwa mkorofi, sasa ni mtu mpole. Sawa? Amen. Nyongeza?
Sina.
Asante sana, Mungu akubariki. Jina lako nani?
Naitwa Benedict Mgarani.
Benedict. Haya, unakaa wapi?
Nakaa Marerei.
Una lolote la kutuambia?
Kidogo nimetiwa nguvu. Nilikuwa nasumbuliwa na wachawi, sasa sisumbui tena.
Unasumbuliwa na nini?
Na wachawi.
Na wachawi? Usiku au mchana?
Usiku
Walikuwa wanakutendea nini?
unashinda juu, unakuta ulali, unateseka, basi inakuwa ndio maisha.
Ndio ulishuhudia siku ile kwamba ulikuwa ulali usingizi kabisa. Usiogope. Mungu akutie nguvu. Karibu kwenye kiti. Wachawi wasikuweze tena.
Utakatifu. Na utakatifu, rafiki yangu, unaanza wewe mwenyewe. Hao wengine watakutia moyo. Bwana, hebu songa mbele, songa mbele. Lakini wewe ndo wa kuyaishi hayo maisha. Usije ukafikiri atakuishia mtu mwingine, kwamba mtu mwingine ndo atanisaidia, ataishi kwa niaba yangu. Tuachane na yale maisha kule kwamba tutakuombea siku utakapokufa. Hapana, maisha mazuri unayaandaa leo. Haleluya. Ebrania sura ya 2 mstari wa 3 anasema, sisi je, tutapateje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Haleluya. Ukishaokoka kuna namna ya kuujali wokovu wako. Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali, tusipoulinda wokovu ulio mkuu namna hii? Jambo la pili, soma neno la Mungu kwa bidii kila siku. Litafakari lakini ulitii. Soma kwa bidii. Kwenye kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Maisha ya ushindi ni kukaa kwenye neno, ni kulisoma neno. Haleluya. Neno. Hivi Yesu alimshinda shetani kwa kuimba kwaya? Alimshinda shetani kwa sababu yeye alikuwa anatangaza mimi ni mwana wa Mungu. Shetani alimuogopa Yesu kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Yesu alishinda kwa sababu gani? Alimshinda shetani kwa neno. Ili uweze kuwa na maisha ya ushindi dhidi ya ufalme wa Ibilisi, soma neno, tafakari neno na ulitii neno la Mungu. Lifanye neno kuwa chakula kwako, kuwa kifungua kinywa asubuhi, kuwa chakula cha mchana, kuwa maji yako, kwamba hiki ni chakula changu cha jioni, siwezi kulala bila kusoma. Nataka niwaambie, utaona ushindi kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Jambo la mwisho, jaa Roho Mtakatifu. Injili ya Luka sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Jaa Roho Mtakatifu. Anasema hivi, naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Yesu alijaa Roho Mtakatifu. Hivi mnajua Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alijaa. Wewe ni nani? Usijae. Wina kiki wewe. Yeye alikuwa ni Mungu, lakini mimi ni binadamu, namhitaji Roho Mtakatifu kuliko unavyofikiri. Unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko unavyofikiri. Nasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu ndio akaenda kwenye maisha ya ushindi. Efeso 5:18 Biblia inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Simama twende tuombe. Naomba ninyi mliokoka kwenye mkutano, njooni tuanze kupanga mistari. Naomba wale ambao mmeokoka siku nyingi lakini hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu, uko kule nyuma, na wewe njoo unga mstari hapo. Roho Mtakatifu, Karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Fungua moyo wako, endelea, unajazwa, wala usiogope. Mshangaji, usimshangae mwingine. Fungua moyo wako, tayari yupo.
Operation ya Roho Mtakatifu. Bwana tembea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila mateso lazima yaondoke, kila magonjwa lazima yaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rebo sekepelima, Rekeliana rabababababababa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea ujae, pokea mwenyewe, pokea jao, pokea, pokea, pokea ujae, pokea ujae, pokea.
Polimai Romana rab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 a. Lekiliana rababababababa. Randoriamana rababababababa. Rana raba.
Tafuta asiyenena kwa lugha. Tafuta asiyenena kwa lugha. Tafuteni wasionena kwa lugha. Rendo maisa. Ekosera karabasa. Shanta kaya korabasa. Tarisi masa. Ja!
Moto uteketezao, ni moto wenye kuunguza kazi zote, ni moto wenye kuharibu falme zote za giza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka ndani yake, na achilia moto kila mahali. Yesu.
Pokea nguvu mpya kanisa. Pokea kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Ranto chakapatake. Ripa pasakata yakaya. Pori maika sekaya. Amen. Amen. Tulizana hivyo. Niulize, wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu leo kwa mara ya kwanza? Nyosha mkono nyosha. Nyosha, uwe na ujasiri na uhakika. Umejazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza leo, umenena kwa lugha, ukafurahi. Nyosha mkono hivi. Nyosha tu sana, nyosha.